Unajua, ni vizuri sana kumwabudu Mungu, ni vizuri sana kumsikiliza mtumishi wa Mungu, pia ni vizuri sana kuendelea kwenda kanisani. Lakini kuna makanisa mengine ukienda ni lazima tu na wewe utakuwa mchawi. Yaani hayo makanisa yanazalisha watu wanakuwa wachawi. Kwa hiyo unakuta tayari ameanza kuamini kitu kingine ambacho sio sahihi, ambacho alikuwa hapaswi kukiamini ama kukiabudu. Kwa hiyo kuna wachungaji wengine ama kuna viongozi wa kanisa wengine kabisa sio watumishi wa Mungu, ni watumishi wa kuzimu. Kumbuka kuwa kila kanisa lilivyokuwa linaanzishwa kuna roho iliyokuwa inawasukuma watu kuanzisha. Kwa hiyo kama hilo kanisa limeanzishwa na mtu alikuwa anasukumwa na roho ya shetani, hilo kanisa ni lazima tu mtamwabudu shetani, na nguvu za Mungu hazitaonekanika hapo. Zitakazoonekanika hapo ni nguvu za shetani. Kwa hiyo Mungu hawezi kutoa msaada mahali ambapo hawamwabudu, bali mahali ambapo hawamwabudu hasira yake ndio huwa inashuka, sio nguvu zake ama msaada wake ukashuka kuwasaidia wale watu. Kwa hiyo mtu ambaye ameleta kanisa, lakini hilo kanisa amelianzisha kwa kusudi la shetani, wale wote wanaoabudu mle wanakuwa wanamwabudu shetani. Kwa hiyo moja kwa moja wanakuwa ni wachawi. Kwa hiyo unajikuta mtu utaona mchungaji anafundisha hilo kanisa ama kiongozi anaongoza hilo kanisa na analala na washirika, na washirika wanaona kitu cha kawaida. Ni kwa sababu hawamwabudu Mungu, wanamwabudu shetani. Pia hata mafundisho ambayo wanapewa mafundisho ambayo yanazidi kuwafunga zaidi na kuwaaminisha shetani. Kwa hiyo watakuwa wako tayari kufanya hata vitu vya ajabu kwa ajili ya kumpendezesha shetani. Kuwa makini sana kwenye makanisa. Usiingie kila kanisa ambalo unaliona mbele yako ama unaliona mbele ya macho yako.